Kuelekea katika mchezo ambao utaenda kuchezwa saa 4 usiku kati ya Tanzania dhidi ya Tunisia hii leo, ambapo watakipiga pale Tunisia kabisa, ambapo wakipiga. Lakini hapa kuna wadau mbalimbali wanaenda kutoa maoni yao katika hili kundi ambalo waweza kupangwa Tanzania dhidi ya Tunisia naenda kukipiga, nini tuweze kutegemea wakiwa ugenini. Lakini tupo viunga vya Nyerere Square hapa, kama unavyoona wadau kibao tu, lakini wao watatoa maoni yao mawili matatu kuweza kuzungumzia mchezo huo na kikosi cha Tanzania mpaka hivi sasa dhidi ya Tunisia. Bwana, mambo vipi?
Safi, habari.
Safi. Jina?
Naitwa Eric Yaule.
Eliki Yaule, tuzungumzie mchezo kwa leo ambao unaenda kuchezwa saa 4 usiku. Tunajua kwamba Tunisia ni watu ambao tayari ukiwazungumzia wao unakuwa una hofu ndani yake. Wewe upo kwa Tanzania, sio kwamba shabiki, lakini ni mdau pia. Unaelewa kwamba timu yetu inaenda kucheza kule. Unauzungumziaje mchezo kwa ujumla hii leo?
Mchezo kiujumla kwa sisi Tanzania pamoja na Tunisia, ule mchezo kwetu utakuwa ni mgumu sana, kwa sababu Tunisia tayari washajihakikishia wako nyumbani na sisi pia tuko ugenini. Pia tunakosa confidence ya kumkosa Mbwana Samatta, sababu Mbwana Samatta ndio alikuwa ni mshambuliaji tegemezi katika kikosi cha timu ya taifa. Labda wajaribu kuna Idi Nado, kina Hawa, kina Faridi Musa, labda huku katikati kiungo kina Mkude kidogo, labda tunaweza tukafanya vizuri, lakini sio sana kama ilivyokuwa imetegemewa kwa hapo mwanzo.
Wengi sana wamekuwa wakionekana wana wasiwasi kuhusiana na timu ya leo kwamba labda tu kupunguza idadi ya magoli, baadhi ya watu wakizungumza. Hii kwako unalizungumziaje? Kwa sababu wengi wanaonekana kama kukata tamaa hivi kwamba kama ameenda kuwakilisha tu.
Hiyo ni kweli kwa kila Mtanzania, kwa sababu maana sisi tuko ugenini, alafu ukizingatia na mtu mwenyewe ambaye unacheza naye, maana kujipima mzani pale, ukipima mzani huku na huku, lazima mwenyewe uangalie kwanza hapa, uhakika hapa hakuna. Yaani uhakika ni asilimia 0.5. Sisi kama wadau wa mpira, sisi kama wanamichezo wa mpira, ile mechi kushinda kwetu ni ngumu.
Wanakosea wapi Watanzania?
Ni ushambuliaji labda tunaweza kusema kama beki tuko vizuri. Sawa, Nyoni anaweza kacheza leo nyuma, tujajua kama kocha atamwamini atamwanzisha, lakini kikweli ushambuliaji bado kwetu sisi, ushambuliaji bado sana.
Klabu zimekuwa zikionekana kwamba zinapokuwa nchini zinafanya vizuri zaidi, lakini timu ya taifa inapokuwa inaundwa haiendi vizuri kama vilivyo. Unadhani kwamba kuleta kwa wachezaji wengi sana katika vilabu vyetu vya Tanzania ndio vinaweza kuzorotesha kwamba baadhi ya wachezaji wetu wa ndani kushindwa kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa?
Hiyo inachangia kwa sababu ukizingatia washambuliaji saizi ni wachache sana wa Tanzania, kwa sababu manake kikosi cha Simba ukiangalia Yanga, washambuliaji wote ni washambuliaji wa nje ya nchi. Hakuna mshambuliaji ambaye unakuta yuko Tanzania. Labda kwa Simba unaweza kusema tutamtegemea Kagere, tutamtegemea Bauku, tutaangalia Flaga, tutaangalia wote wa nje. Boko kupata nafasi hivyo, akipata nafasi kidogo majeruhi, ndio ambaye mshambuliaji ambaye tunaenda naye kutegemea naye kuanza naye leo. Kwa hiyo kwetu ni ngumu.
Samatta amekuwa kwenye vikosi mbalimbali na tumeweza kuona na watu wakiendelea kupigwa zaidi, lakini hata leo pia hayupo. Unadhani kungekuwepo na Mbwana Samatta kungeweza kuzuia kutoruhusu magoli?
Hiyo kidogo inaweza ingechangia, lakini hiyo pia leo inaweza kumpa confidence wachezaji wengine kwamba kuto kumtegemea Samatta, kwamba Samatta peke yake yeye hayupo, labda kuna wachezaji tena wengine huko ambao wapo ambao sasa watajituma kwamba sisi tupo tuwakilishe, kwamba bila Samatta sasa timu inaweza ikaweza. Kwa hiyo wakifanya vizuri leo, maana watajihakikishia pia kwa mwalimu kwamba kumbe bila Samatta timu inaweza ikaperform vizuri. Kwa hiyo maana washambuliaji wa leo hawa kina Idi Nado, wakina Boko wajihakikishie nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ambao mwalimu atawaamini atawaanzisha, wakafanya vizuri katika ushambuliaji wao leo.
Na huyo ni moja kati ya wadau ambao waliweza kutoa maoni yao katika viunga vya Nyerere Square, lakini tuendelee kuwauliza wawili watatu waweze kutuzungumzia kuhusiana na mchezo huu, watu wakionekana kama kukata tamaa na wengine wakiweza kumruhusu tu kwamba hii leo kunaweza kuwa na kipigo, lakini vipi kwa wengine nao wataweza kuzungumzia, tuendelee kuwatafuta nao waweze kutoa maoni yao.